Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.
Hii ni Bonga Bonga. Unataka kubonga? Je, unataka kubonga kuhusiana na nini? Acha mimi nibonge kuhusiana na Romy Jons na Baraka the Prince. Tunaikumbuka ile beef ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Baraka the Prince na Romy Jons. Basi ile beef ni beef ya kutengeneza, na kama hujabahatika kufuatilia baadhi ya posti ambazo niliposti kuhusiana na beef hiyo ya Romy Jons na Baraka the Prince, basi mchongo ulikuwa hivi. Baraka the Prince alikuta SMS za Romy Jons kwa mpenzi wake akiwa anatongozwa. So issue ndo ilianzia hapo. Baraka the Prince aliposti picha ya Romy Jons na kumponda kwamba yeye ni pimbi tu, hamna ambacho anajua. Na tukumbuke screenshot ya chatting kati ya Romy Jons na mpenzi wa Baraka the Prince, na maanisha Naji, zilitembea sana katika mitandao ya kijamii. Hiyo ilizua taharuki kubwa kwa watu ambao wanapenda kuwafuatilia watu wao, anamaanisha Romy Jons, Baraka the Prince na Naji. So kutokana na issue hiyo imeendelea na Baraka the Prince alihojiwa na Clouds FM na kumponda sana Romy Jons, lakini kumbe behind the scene ilikuwa ni kutengeneza kiki ya nyimbo yao mpya.
Na jambo hilo limethibitika mara baada ya Baraka the Prince mwenyewe kuposti cover ya nyimbo yao ambayo inaitwa Bora Iwe, na ambayo ilitarajiwa kuachiwa leo hii siku ya tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2018, lakini haijawezekana kufanya hivyo kutokana na msiba ambao umetokea wa Agnes Masogange ambao ulitokea hapo jana Aprili 20 mwaka 2018. So kwa mashabiki wa Baraka the Prince na pia kwa mashabiki wa Romy Jons, tuwe na subira kidogo, tusubiri mpaka issue hizi za msiba zipite. Nafikiri watakuwa tayari kuiachia nyimbo yao hiyo ambayo inajulikana kama Bora Iwe. So nafikiri ni kitu kizuri ambacho kitakuwa kimefanyika kati ya Romy Jons na Baraka the Prince, na hatujamzoea Romy Jons kuona akifanya harakati hizi za mziki. Je, itakuwaje katika ngoma hii? Basi tutajua kama anaweza ama hawezi, tutajua baada ya kusikia ngoma ambayo inatarajiwa kuachiwa hivi karibuni.
So ile issue ama drama yote ambayo ilikuwa ikiendelea kuhusiana na Baraka the Prince, Romy Jons na Naji kuonekana wana beef katikati yao, haikuwa beef kama ambavyo vile tulikuwa tumefikiria, lakini ilikuwa ni njia ya kuwafanya mashabiki wao waje karibu zaidi. So ni nini maoni yako juu ya issue hizi ambazo wanazitumia wasanii kutengeneza attention kwa watu? Unaona ni poa ama wanazingua? Dondosha komenti yako hapo chini na pia nitapita nayo time nyingine. Ulikuwa na mimi Eddy Eddie, so tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakupromoshea mastori kibao ambayo yanazidi kutrend katika mitandao mingi ya kijamii. Enjoy.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.